Yes, bwana, hii ni kwa ajili ya wale wapambe wote ambao walisema Zuchu hatolewa. Hii naweza nikasema ni rasmi sasa. Kama tunazungumza naweza nikasema ni breaking kwa sababu taarifa hii imetoka katika chanzo cha ndani kabisa cha familia ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, kwa maana Diamond Platnumz. Familia wameweza kuzungumza sasa. Hapa sijajua moja kwa moja hii statement itakuwa inatoka kwa mama yake, na moja ya watu ambao wamevujisha inadaiwa kwamba wana ukaribu sana na wanafamilia nzima ya Diamond Platnumz. Inaweza nikasema huyu atakuwa si mwingine bali ni Juma Lokole. Sasa je, Juma Lokole kaweza kuzungumza nini? Bwana, inaelezwa kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli na Zuchu tayari kila kitu kimeweza kuwekwa bayana, lakini pia vile vile mambo yote yanakwenda sawia. Sasa kivipi? Kwa sababu tayari mambo yote yalizungumzwa, lakini pia vile vile nguli wa muziki wa Bongo Flava alikuwa amekwisha muahidi Zuchu kwamba atamuoa hivi karibuni. Sasa unaambiwa ngoja ngoja ya umiza matumbo jamani. Unaambiwa mambo huko tayari yamekwisha anza, lakini pia vile vile inaelezwa kwamba dimandi kubwa ambayo imetoka kwa Zuchu, Zuchu mwenyewe alikuwa anasema kwamba umri wake pia unakwenda, kwa sababu unaambiwa siku zote wanawake kitu pekee ambacho kinawapa stress ya wao hata kuanza kuingia kwenye masuala mazima ya ndoa na mahusiano basi umri. Na Zuchu inadaiwa kwamba alizungumza na kusema kwamba umri wake unazidi kwenda, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine, ili yeye aweze kuhakikishiwa kwamba atakuwa na kwamba yule ni mmewe, basi anaomba aweze kufunga ndoa. Lakini pia vile vile akaweza kumwomba ikiwezekana waweze kutambulishana official, na hivyo Zuchu alifanywa hivyo, na ndio maana hata ile juzi nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kufanya tukio moja kubwa sana, na ile unaambiwa kulikuwa kuna sintofahamu kidogo ilitokea, na ndio maana nguli wa muziki wa Bongo Flava akasema kwamba anayekuja kuzungumzia jambo hili la dada yangu si mwingine bali ni mwenzangu. Watu walipohoji mwenzako nani, ndipo akasema mwenzangu Zuchu. Sasa yeye akasema kwamba jambo hili limekuwa ni kubwa, na hivyo moja kwa moja Zuchu anadai kwamba anahitaji kuolewa na umri wake ili mambo yasiwe mengi sana, kwa sababu ukitazama pia hawa wanawake mara nyingi wao wanakuwa wanaangalia vitu ambavyo vinakwenda. Ukitazama tayari hata siku zile Nandy alipokamilisha jambo hili, Zuchu alizungumza sana na kusema kwamba jamani, hongera sana dada yangu Nandy, kiukweli hili ni jambo kubwa na umetupa funzo sisi wadogo zako, natamani ningekuwa mimi. Lakini baada ya Nandy kuweza kujifungua, bado Zuchu pia aliongeza kwa kuzungumza kwa kusema kwamba natamani sana hiyo nafasi yako, ningekuwa mimi dada yangu Faustine. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema hayawi hayawi, sasa mambo yamekuwa. Zuchu mwenyewe inaelezwa kwamba jambo hili kwake inaweza ikawa ni surprise kubwa sana. Kwa hivyo tunasubiri ili kuweza kupewa taarifa kamili, kwa sababu inaelezwa mambo yamenoga, na aliyeweza kuvujisha taarifa hizi anasema kwamba anasubiri tu confirmation iweze kutokea huko na yeye ili aweze kutuletea mambo ili tujue ni lini jambo hili litakamilika. Moja kwa moja naweza nikasema mwanafamilia wa Bongo Media unaweza ukafanya hivyo. Kama bado huja subscribe basi subscribe ili uendelee na ujihakikishie kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako. Hii ni Bongo Media, bila kusahau kuacha maoni yako. Baki nasi, asante sana.